Mr. D, hivyo nafikiri mimi ni mtoto mdogo? Yaani nimwambie Lisa ili niharibu urafiki wetu ama?
Najua hauwezi kumwambia, ila nakusisitizia tu usije kujisahau.
Kitu kingine ambacho kimenifanya nikuite asubuhi hii, mimi naona kabisa kuwa Suzi sio rafiki yako sahihi.
Katika mashemeji ambao ni waaminifu na wasema kweli, mimi namba moja. Amini ninachokuambia shemeji yangu, umependeza sana.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Pita.
Mimi nilipazia jamani. Ah. Cheki ulivyojiniunisha. Ni nini sasa? Nimekuchelewesha?
Umechelewa sana ndio. Mimi nilijua tu ushagaili.
Nimegaili kwa nini?
Mama Lisa, simjui kichaa chake kikimtimka.
Alafu bana, si nilijichanganya tena leo, yaani mimi sijui nina maruani gani. Yaani mimi sijui kudanganya, sijui kudanganya.
Haya.
Mama nilimwambia kwamba sijui siku mbili hizi kaona nimepumzika sitoki toki. Akaniuliza mbona sasa hivi huendi kazini? Nikamuongopea nikamwambia nimeomba likizo ya wiki moja nipumzike. Sasa usiku sasa hivi najiandaa, nishasahau kama niliongea uongo. Unaenda wapi kazini? Kazi gani na uliniambia umepewa likizo?
Tatizo lako Lisa, hujui kupangilia maneno. Ndio maana mamako always anakukamata.
Amna bana, ila hata hivyo na mudu. Nampigia saundi mwenyewe anaelewa. Nimekutana na Kevin njiani. Alo sijui na mkosi.
Haya.
Kwenye hichi kinjia cha hapa bondeni. Macho kwa macho dada. Unaenda wapi shem sasa hivi usiku? Nikamdanganya naenda kwa Jarufu. Sasa hapa nina wasiwasi asije akampigia simu. Maana Jarufu mara mwisho nimeongea naye nimwambia nimelala. Muona nienda mbio hapa.
Sasa sasa kwa nini hapo labda? Kevi sio Mswahili shoga yangu, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, hawezi kumwambia Jarufu. Yaani Kevi katika masuala ya ombea ombea sio shida zake. Sio shida zake kabisa. Labda tuongee mengine, lakini sio kuhusu swala kumwambia Jarufu. Ah, we nawe, mimi nikajua kitu gani? Kumbe Kevi. Ah. Kuna watu wa kuandafia lakini sio yule bwana. Yuko na mudu.
Usirahisishe Suzi.
Eh, wewe Lisa, mwenye vanga langu unalijua. Akamwambia ona, yani nitamfanyia timbwili aje kuliona maishani mwake. Ah, unacheza na mimi.
Ila una mikogo, utamfanya nini Kevi sasa?
Yeah. Muulize mwenye anaelewa show zangu.
Shoga. Unavyojiaminiki kwa asiye kujua. Haya bana, tuachane nayo. Tunaenda wapi?
Hiyo ndio loliacha mama. Kuna mkongo wangu nilikuwa nawasiliana naye. Sasa akaja Tanzania. Tena yuko hapo Almada Hoteli. Sasa hapa kanikoli kaniambia mama, njoo tukutane. Alafu sasa kikubwa zaidi hayuko peke yake. Yuko na marafiki zake kama wote mama. Sio anielewa. Kwa hiyo hapo ni kunywa, kusaza na miela kama yote, tena sio za Kitanzania. Dola.
Mkongo Suzi.
Ndio. Kwani cha ajabu kipi?
Mimi roho yangu hata hainipi bana. Hapo hapo penyewe kwanza nilikuwa na mpango nikaonane na Mr. D.
Ushaanza na Mr. D wako. Achana na Mr. D mama. Kwa leo tu yani. Kwa leo tu tukalalie dola. Kwa unafeli wapi mwanamke? Mbona kwa mshamba mshamba Lisa?
Sometimes changamka na yo malaya kitambo, lakini bado wewe kila siku wewe mshamba mshamba. Hii? Unajua Kongo wanavyomwaga hela? Wale wanatoa hela tena sio hela za kibongo, dola. Ha? Wewe.
Kwa hiyo tunalala mpaka asubuhi?
Pigia mstari mama. Yaani hapa majogoo kokoliko ndio tunarudi. Sijui unanielewa.
Sasa mimi Jarufu ikinipiga.
Bana we nawe Jarufu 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 kwa baba taifa au? Hebu twenzetu bwana. Ah. Sitaki kuniboa sasa hivi hapa.
Kaka jana ulizidiwa ndugu yangu.
Amna, kawaida tu. Afu una masiala wewe. Kwa hiyo mimi kukuomba namba tu tayari inakuwa nimezidiwa, si ndio?
Ah, nakujua wewe. Wewe si danga lako wewe, kono lako kitambo.
Hivi kuna kitu kimoja natamani nikuulize.
Niulize tu kaka.
Hivi unaelewa nini mtu anapokuambia kunguru afugiki?
Kunguru afugiki kwa sababu ni ndege ambaye hawezi kutulia sehemu moja. Hata ukimchukua ukimweka ndani ya tundu bado tu atatafuta upenyo wa kupita sehemu hiyo, aende tu sehemu nyingine.
Yaani kwa maana yake ni kwamba hata umpe nini huyu kunguru, lifestyle yake ni kutangatanga.
Lazima atatoka.
Yaani lazima.
Hiyo lazima. Ndio maana nakwambia kunguru afugiki.
Kaka, mwanamke wako wewe ndio huyo kunguru ambaye tunamzungumzia. Hivi sijui unanielewa vizuri Jarufu? Eh?
Kwa mke wangu mimi namfananisha na kunguru.
Simfananishi, ila ndiyo mwenyewe. Yaani Lisa ni kunguru. Hapa, pale, kesho kutwa kule, kule, kule. Ni donyoa donyoa, donyoa donyoa. Ni mwanamke ambaye hawezi kutulia sehemu moja akatengeneza future yake. Hawezi. Atakwenda atapelekwa hapa, ataenda hapa, ataenda kwa yule. Ndio maisha ambayo yeye kayachagua kaka. Na kuonea huruma, na kuonea huruma kwa sababu gani? Unaenda kuyaharibu maisha yako. Alafu muda huo si hatutakuwa na namna nyingine ya kukusaidia. Haitakuwepo.
Kaka, nahisi kama unanivunjia heshima hivi. Unajua nimefanya naye vitu vingi sana. Na pia unaelewa hilo. Na pia nataka kuwa mke wangu mtarajiwa wewe. Sasa kama ukifikia wewe mtu wangu wa karibu ni ndugu yangu kufikia kuongea concept kama hizo inakuwa leti maana. Hauwezi kumfananisha na ndege wa ajabu kama yule. Yule ni shemeji yako, inabidi umheshimu.
Jarufu, tatizo ni kwamba kichwa chako kimetawaliwa na hisia. Na unasahau kuwa mwanaume unapaswa uendeshwe na akili. Na ndio maana ukaitwa kichwa. Hivi unaelewa maana ya mwanaume kuitwa kichwa? Kichwa cha familia, unaelewa maana yake? Kichwani huku hakuna moyo huku. Huku kichwani kuna ubongo ambao una akili. Akili. Brother, jaribu kufanya uchunguzi. Sawa. Na wakati unafanya uchunguzi, hakikisha hisia zinakuwa nyuma, akili inakuwa mbele. Utapata majibu yaliyo sahihi. Na utakapoujua ukweli, tutakaa mimi na wewe hapa, tutazungumza nini tufanye. Lengo langu sio umuache Lisa. Lengo langu ujue unadili na mtu wa aina gani. Sijui kama unanielewa. Sijui.
Sawa. Najaribu kukuelewa, lakini bado nashindwa kukuelewa kaka.
Na huwezi kunielewa.
Huwezi. Na sio hilo tu nilokuambia, kuna lingine kubwa zaidi lipo linakuja. Amna kaka, wewe na Lisa hivi karibuni mnaenda kuwa mwili mmoja, tena kihalali kabisa.
Sasa mbona unapenda sana kunipa pressure? Eh? Yaani umenipagawisha wewe mpaka moyo wangu umeenda mbio kweli ndugu yangu.
Wewe tatizo la moyo mwepesi, mimi nakuchangamsha tu, uchangamke changamke, acha kuzubaa. Maana unajua ukizubaa sana vya kwako lazima vitaliwa.
Mzee.
Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet
Vipi mama, shuka tena jamani? Akati tumekubali tena nyumbani.
Ndiyo, lakini nimeona bora tu niwahi kwanza kwa Malisa nikapumzike. Tutaonana baadaye.
Wewe. Mahi, unasemaje? Unajisikia unanuka pombe? Au ndo kamisha mashetani ya Malisa? Akuashia moto baadaye ukatazi kutoka, si ndio?
Hawezi kuwepo nyumbani asubuhi, lazima atakuwa ameamkia kwenye jumuiya. Ndio maana nataka niwahi, ili akirudi akute nimeshaoga nimelala kabisa, sijui chochote.
Poa, alafu ile pale mkongo ulichukua?
Mimi ndio nilimpa namba yangu.
Okay, basi akikucheki niambie, sawa?
Haya basi, ufike salama.
Poa.
Baadaye.
mimi naogopa kifo.
Wow. You look beautiful. Mbona umependeza sana namna hii? Unakwenda wapi?
Narudi nyumbani.
Ah, nyumbani? Nyumbani asubuhi? Kwani umetoka sehemu gani?
Yaani ninamaanisha nimetoka kwa Suzi. Kuna sehemu tulikuwa tumepanga twende, lakini hajisikii vizuri kwa narudi tu nyumbani. Hakuna safari tena.
Kwa hiyo tunafanyaje? Mbona uko hivyo kama uelewi? Sema kwamba leo nataka tutoke nayo. Ha?
Sikujua kama itakuwa ni asubuhi kipenzi. Nilijua maybe mchana au jioni kama ilivyo kawaida yetu.
Mbona kama nasikia harufu ya pombe? Umekunywa pombe asubuhi asubuhi eh? Ndio umekunywa pombe.
Amna, sijanywa pombe bana. Nawezaje kunywa pombe asubuhi asubuhi? Ni kuna spray nimejipulizia ya Suzi. Ndio inanipa manukato hayo.
Spray gani inanukia pombe hivi? Unanukia pombe mwili mzima. Hadi unavyoongea unanuka pombe mtu.
Ni spray tu, sijanywa pombe kweli baby.
Basi sawa. Usipulizie tena hiyo spray. Nitakununulia spray nzuri kabisa ambayo itakuwa tofauti na wengine. Sawa?
Aya, sawa. Naomba nikuache basi nimwahi mama, maana ameniambia nipitie mboga sokoni afu nitakucheck baadaye.
Sawa. Mami pia nimekumisi tu. Nitaka nikuone. Ila kama tukitoka wote siku ya leo ningeenjoy zaidi. Ila kama uko sawa basi hata siku nyingine pia nayo ni siku.
Baadaye.
Ana nini leo huyu? Mbona kama sio kaida yake hii?
Mama. Shikamoo.
Hapa.
Mbona unakula ugali asubuhi asubuhi?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nile nini?
Ina maana mama umekosa hata shilingi 1000 ya kununua chapati au mihogo.
Kwa hiyo ugali ni utupe.
Kwa hiyo ni kipolo hichi.
Ndio kipolo, kwa hiyo ulikuwa unataka niufanyeje?
Haya, sawa. Lakini mimi njaa inaniuma, nikajua hata nitakuta umechoma maandazi.
Ulivyo jana toka jana si ulisema unaenda kwa Suzi? Nikakuwekea chakula. Kwa hiyo ulitaka ugali ni utupe. Ndio akili yako.
Mimi njaa inaniuma bwana. Basi. Mchumi wewe. Kwa kikima tuvuka mguu.
Alafu mbona kama unanuka harufu ya pombe? Sina kuuliza.
Nitapaliwa sasa, naongeja nichukua mdomoni. Sio pombe bana. Wakati natoka huko si unajua sijaoga, nimetoka kwa watu. Kwa hiyo nilikuwa nimejipulizia spray za Suzi, nimechanganya changanya.
Hiyo spray ndio inanuka hivyo kama mafi. Njoo.
Mama, hii ni spray.
Nimekwambia inuka.
Spray tu.
Hiyo sio harufu ya pombe hiyo. Kwani unaniongopea? Nakuuliza kwani unaniongopea? Hivi mimi ni mjinga wa hivyo nisijua harufu ya pombe? Sina kuuliza wewe.
Mbona tunatazamana hivyo? Au bado unanidai?
Ehe, unampia gani wote pale la kimataifa?
Suzi, kuna baadhi ya vitu muda mwingine tunavipotezea, maisha yanaendelea. Sawa. Hata hivyo leo sihitaji huduma. Kuna kitu nataka tuzungumze.
Hiyo pia ni huduma kwa sababu inanipotezea muda wangu. So utalazimika kuilipia.
Sawa. Nitalipia, wala hakuna shida.
Ni kitu gani unachotaka kujua?
Suzi. Suzi, hivi ni kweli Lisa anampenda Jarufu?
Mimi nikajua unaongea kitu cha maana. Au Jarufu akutuma moja kupeleleza. Kwa taarifa yenu, kama mna mpango wa kuweka kambi, basi nimeula wachuya. Mniachie shoga yangu. Msitaki kumtoa kwa lamani. Tunajua maisha yetu tunaoishi. Kwa hiyo tunajipambania wenyewe. Vipi? Una lingine?
Sasa mwambie rafiki yako aache kumwaminisha Jarufu. Jarufu ana imani kubwa sana na Lisa, na mipango yake si kumchezea, bali ni kumuoa kabisa. Sasa mwambie rafiki yako kama yuko kimaslahi kwa rafiki yangu, amuonyeshe hivyo, afanye biashara tu amalizane. Lakini hivyo anavyomwaminisha kuwa yuko na yeye na anampenda yeye, rafiki yangu ndo anavyozidi kuzama. Baadaye mtakuja kutengeneza matatizo ambayo mwisho wake utakuwa ni mbaya baina ya pande zote mbili. Ongea na mwenzio.
Kwani Jula una shida gani? Mbona kelele sana? Mimi ni shoga yangu lakini siwaingilii katika mapenzi yao. Au shobo zinakusumbua?
Yale sio mapenzi. Yale sio mapenzi tena ujue. Alafu kwenu nyinyi mnachukulia kawaida kawaida kwa sababu sio nyinyi wahanga wa hilo tukio litakalotokea. Ongea na rafiki yako vizuri. Kama anampenda rafiki yangu achague sehemu moja akae atulie. Jarufu uwezo wa kumhudumia yule mwanamke anao. Afanye maamuzi. Kama anataka kuendelea kufanya biashara kudonyoa donyoa huku na kule, amwache rafiki yangu.
Sikiliza Juli, nikwambie, mapenzi ya Jarufu na Lisa hayakuhusu. Si ufuate maisha yako. Kwa una shida gani wewe?
Nyie endeleeni kulipika, endeleeni kulikoroga, lakini nakuhakikishia hatolinywa Jarufu peke yake, mtalinywa wote. Tena sasa wewe ndio utalinywa wewe subiri.
Hivi Juli, mbona sijawahi kukuona hata siku moja ukija na mpenzi wako permanent?
Wewe unazungumzia vitu gani? Mbona sikuelewi?
Ninachokiongelea hapa, yaani sijawahi kukuona hata siku moja ukija, yani na mwanamke wako permanent. Ninachokionaga hapa wewe ni kuja hapa kunywa vibia vyako, kuvizia watoto wa watu, mitotototo huko, unaondoka navyo.
Kwani kuna ubaya gani mimi nikifanya hivyo? Sinatumia pesa zangu ama?
Najua unatumia pesa zako, hilo mimi sijalikataa, lakini kwa ushauri wangu tu, tafuta mwanamke wako permanent wa kutulia naye.
Sijajua unazungumzia wanawake wa kizazi gani. Kama ni kizazi hichi, kizazi chenu, kizazi cha nyoka. Mimi bado nipo nipo kidogo, maana naijua roho yangu jinsi ilivyo ndogo. Pale nitakapowekeza nguvu zangu na muda wangu kwa mwanamke kama wewe, alafu mwanamke huyo ananiambia kwamba yeye sijui mwanamke hawezi kukamilika bila mpaka awe na mafiga matatu. Siwezi. Siwezi kwa kweli. Acha niendelee kuwa hivi hivi. Bado nipo nipo.
Juli, huo ni umalaya tu umekukaa kwenye damu. Usitafute visingizio, utakufa.
Unajua mapenzi yana story ngumu sana. Ngumu sana. Na yanahitaji watu wenye mioyo migumu pia. Sasa mimi moyo wangu naujua ni mdogo. Na ndio maana nimeona niwaachie wenye mioyo migumu wapambane nayo mapenzi. Wewe hujapigwa matukio bado. Siku ukikutana na matukio ya kutosha, utaelewa nazungumza kitu gani. Utanielewa?
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara